Ya magharibi mwa Kenya, ambapo tunaungana na mwenzangu Willy Lusige akiripoti kwamba gavana wa Vihiga Wilber Ottichilo atahutubia wanahabari kuhusu hatua ya wawakilishi wadi kupanga kuanza kujadili hoja kumwondoa mamlakani kwa madai ya kutumia mamlaka vibaya, wingi wa madeni, ukosefu wa maendeleo na mengine mengi ambayo yanamkumba gavana Ottichilo. Willy Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na hii taarifa. Ottichilo ana wasiwasi gani hasa kuhusiana na hawa wawakilishi wa wadi?
Wambua anachosema Ottichilo ni kwamba vile vitisho vya wawakilishi wadi ni maji ya moto ambayo tunajua siku zote hayateketezi nyumba. Walikuwa wameweza kudai kwamba wataweza kuanzisha ule mchakato wa kujadili jinsi watakavyoweza kumfurusha kutoka kwa uongozi, wakidai kwamba labda hawajaweza, wamekuwa na changamoto ambazo wao wanasema gavana hajaweza kugusia, mojawapo ikiwa ni kuongezeka kwa madeni ambayo wanadaiwa na wale wahudumu ama wale wanakandarasi ambao wameweza kutoa huduma zao tayari kwa kaunti ya Vihiga, wakijulikana kwa lugha ya Kiingereza kama ile pesa ambazo zimeweza kukusanya na kuongezeka, ambazo tumeona Wizara ya Masuala ya Fedha ikisema kwanza zile pending bill ambazo tunadai ni madeni yaweze kulipwa. Kando na hayo, walikuwa wanadai kwamba kumekuwa na idadi kubwa ya wafanyikazi hewa katika kaunti ya Vihiga, na kando na hayo wamesema hawajaweza kushuhudia yale maendeleo ambayo alikuwa ameahidi gavana wa kaunti hii wakati ambapo aliweza kutoa uongozi wa kaunti ya Vihiga. Na muda mfupi uliopita alikuwa anazungumza na wanahabari na ameweza kutoa hoja zake. Kwanza ameweza kusema zile fedha ambazo wawakilishi wa wadi wanadai milioni 400 ambazo wanasema waliweza kutenga katika bajeti ya mwaka uliopita kuweza kulipa madeni ya wanakandarasi, anasema hajapokea zote kutoka kwa Wizara ya Fedha. Ameweza kupokea milioni 130 ambazo tayari ameanza kulipa yale madeni. Kwa hivyo akasema ule mchakato wa kuweza kulipa madeni yaliyosalia utachukua muda mrefu, akisema mwaka huu wote, kutokana na kwamba aliachiwa deni kubwa zaidi na gavana alioweza kumtangulia, basi atakuwa na mzigo mkubwa, hatakuwa na maendeleo yoyote, itabidi achukue fedha zote alizotengewa na Wizara ya Fedha kuweza kulipia yale madeni. Kando na hayo, ile hatua ya vitisho ya wawakilishi wadi kwamba wataweza kumfurusha ama kuanza kujadili ule mchakato wa kuweza kumuondoa katika mamlaka, amesema hahofii, manake yeye anadai yale tu ni mazungumzo ya hapa na pale. Anasema kwamba ameweza kufanya maendeleo jinsi anavyopaswa na jinsi alivyoweza kutokana na ile bajeti ambayo alikuwa ameweza kutengewa, na ameweza kulalamika kwamba pia wale wawakilishi wadi hawajakuwa wanafanya kazi jinsi inavyopaswa, na ameweza kutoa onyo ikiwa wataendelea kumtia tumbo joto, basi pia anaweza amua kuvunjilia mbali ile bunge la kaunti ya Vihiga. Hivyo yeye akisema haogopi chochote, ikiwa na wao hawataweza kufanya kazi kama inavyowapasa, basi ana haki pia kuweza kuvunjilia mbali bunge hilo. Kando na hayo, ameweza kuwatimua baadhi ya wahusika. Kuna wale ambao wameweza kuondolewa katika nafasi zao za uongozi, ikiwemo wale wanaohusika na Wizara ya Afya ambayo iliweza kuhusishwa sana na kisa ambapo zaidi ya watu 500 wahudumu wa afya waliweza kuajiriwa katika hali ambayo ilikuwa tatanishi, wakaweza kufurushwa na sasa kesi yao ingali mahakamani. Kando na hayo, ameweza kufanya mabadiliko kadhaa katika uongozi wake na ameweza kusisitiza kwamba yeye ataendelea kutekeleza majukumu yake jinsi alivyopaswa na serikali kuu na ile bajeti aliyoweza kupewa na pia ile jukumu ambalo wakazi wa Vihiga wameweza kumpatia. Kile tutakachokuwa tunasubiri ni kuona ikiwa ataanzisha ule mchakato wa kumfurusha, manake tunafahamishwa kwamba zaidi ama takriban wawakilishi wadi 23 walikuwa wameweza kutia sahihi ule mchakato wa kwanza kujadili hoja kumfurusha gavana, wakisalia 15, manake kaunti ya Vihiga ni ndogo, nina wakilishi wadi jumla ya 38. Tutasubiri kuona baada ya hatua hii ya gavana ambaye amezungumza ikiwa wataweza kuendelea na ule mchakato wao ama itabakia kuwa vitisho hewa. Ni muhimu pia tuweze kusikiza alichosema gavana Ottichilo muda mfupi uliopita, na hii ndio ilikuwa hotuba yake.
All pending bills will be paid, will not be paid at a go. It will be a process that will take some time. Further, Treasury has now agreed to allow us to carry forward pending bills to the next financial year. The financial year is there. This financial year, there is therefore no money for development except for pending bills. The historical pending bills will continue being paid throughout this and next financial years. To those affected, we call for continued patience because this is the best available option We are to clear these bills. As a consequence of the above, I wish to share with the people of Vihiga County that all the development money budgeted for the 2019-2020 financial year has now been allocated to pending bills. In the next financial year, 2020-2021, most of the allocation will still go to pending bills. Therefore, the only option left for development will be conditional grants from national government and donor support from development partners. The second issue we are faced is on human resources. The overemployment of staff in the Department of Health has been another major challenge that has spilled into this year. This is a problem that we have tussled with, and I am releasing this statement. As I am releasing this statement, the matter is still in court, so I'll not make a lot of comments on the same. However, we were able to allocate funds in the supplementary budget to pay health staff for 6 months up to October 2019 for the period worked. From there, there is no budget to pay any more services rendered or continue to be rendered. We also had a challenge paying salaries for cleaners, revenue collectors, community health work volunteers, fire marshals, and TVET instructors. This was occasioned by the fact that their contracts lapsed in June 2019. At that time, we did not have the County Public Service Board in place, who have the authority to review and renew contracts. The new board came in office in November 2019, regularizing some of the essential contracts for continued and uninterrupted delivery of service. We were able to pay some of them in December. The rest will be paid in the January salaries. Due to financial constraints or lack of budget, we were not able to re-engage some of these staff after their contracts ended. As a consequence, some of them have left service. This has become a matter of strife in the public and discontent. Consequently, we do not have enough staff to carry out proper cleaning services. When funds become available, we will be able to re-engage or recruit staff to carry out these essential services. However, we continue to provide the same services with the staff we have.